Mzee wetu kwema, tumetoa Dar es Salaam salama sasa.
Na tumefika salama, tulienda salama, tumerudi salama. Mpira tumecheza kwa amani, maisha yanasonga. Yeah.
Dakika 90 za dabi umezionaje?
Mpira ulikuwa ni mzuri, kila mtu ameonyesha uwezo wake. Mwenye kudhulumiwa amedhulumiwa, mwenye kupendelewa amependelewa, mwenye kudhulumiwa amedhulumiwa, mwenye kupendelewa amependelewa, lakini bora tumemaliza salama.
Mwenye kufanyaje hapo? Kuna watu wamedhulumiwa kumbe.
Natumaini umeona tumenyimwa goli la halali kabisa ambalo natumaini lingetuweka katika hali nyingine, ila kwa kuwa waamuzi wameamua kubeba mpira wa nchi hii kuamua matokeo wao, hatuna jinsi kukubali,
Hamkuwa na namna.
hatukuwa na sasa tunafanyaje?
Kikosi chako mmedilisha dogo, mmesajili na watu wamemwaga sana sifa. Kwako wewe, neno lolote kwenye kikosi chenu ambacho mmekisajili kwenye dirisha dogo hili?
Kwa kweli Simba kwa hili niwape kongole, wamejitahidi sana kusajili kwa nafasi, kwa uwezo, lakini mwisho wa siku kikosi kimeonekana, matunda yameonekana. Natumaini hichi kikosi kama kitatulia kitatufikisha nchi ya ahadi.
Unaona Simba yenu ya asali na maziwa imeanza kurudi mzee Kamwe?
Inaanza lakini haijaonekana bado.
Bado.
Bado yale malengo bado, lakini tunaanza kuiona asali na maziwa.
Hivi jana mliwazidi au waliwazidi wapi Yanga watani zenu?
Walituzidi kwa refa, ni refa tu ndo alioharibu mchezo, lakini wenyewe nyuma ya kamera wanakiri kabisa kwamba jana ilikuwa ni siku yetu, wao hawakuwa na kazi nzuri kwenye kazi.
Mtoto wako amekiri jana na yeye amesema kipindi cha kwanza Simba mlicheza vizuri lakini bahati haikuwa upande wenu la.
Yule naye apunguze maneno, alitusema sana, apunguze maneno. Maneno sio mpira, tucheze mpira kwanza afu ndo maneno yafuate.
Kwamba aache mdomo.
Yani kale kamdomo amekafanya kakali sana, tunakupelekeni Guantanamo, sijui tunakwenda kuwafanya nini, sijui nini. Guantanamo wenyewe amekwenda amewageuka wao. Kwa hiyo mpira ni wa kuheshimu, sio kwamba kila siku kama ulishinda Jumapili kwa kila siku ni Jumapili. Hapana, kila siku ni tofauti na kila mtu ana maandalizi yake. Hata mabondia ukimpiga leo, kesho anakuambia turudiane, wewe una imani utampiga, kumbe mwenzako amejipanga upya. Kwa hiyo ndio kama hivi.
Kikosi chenu mlivyokitazama na kikosi cha Simba, ni kweli mashabiki wa Simba wanasema sasa hivi Yanga hawana kikosi cha kushindana na nyinyi. Comment.
Yanga kikosi wana timu nzuri, lakini tukiacha ushabiki, ile timu imeanza kuchoka, sababu wachezaji wote waliosajiliwa wamefeli, bado wanaendelea kutumia wachezaji wale wale waliokuwepo mwanzo, na wale tayari wamechoka. Na hii ilitukutaga sisi wakati Simba inaanza kuchoka, ilianza taratibu hivi hivi, mwisho wa siku Simba ikawa ni mzigo. Sasa nao wanakoelekea wasipokuwa makini, naona ile asali na maziwa vinawaondoka, vitahamia upande wa pili.
Wanasema mmeshindwa kuwafunga kwa hawana kiplayer wao kama Pacome, Job aliumia dakika za mwanzoni, Yao Kouassi hajacheza, yuko fiti sana, Mzize pia hayupo. Mmeshindwa kuwafunga kwa pungufu, mtaweza kuwafunga akirudi kwenye kikosi chao?
Naomba tuheshimu wachezaji waliosajiliwa. Tumesajili wachezaji 30 au 28, wote wana haki ya kuchezea timu. Kwa hiyo unapoifunga timu ikiwa na wachezaji fulani, pasitokee mtu akasema kwa vile fulani hakuwepo. Kwani hiyo fulani ndio aliobeba timu?
Wanasema kiplayer wao.
Hizi hamna, yale ni maneno tu ya kujifariji. Yaani ni maneno ya kujifariji. Lakini ni kwamba timu ile imechemka. Mbona wengine wamejivunja kabla ya muda walivyoona mambo ni magumu?
Aliumia wanasema.
Wamejivunja wale.
Kwa Job alijivunja.
Na wale wamejivunja. Hayo mbona yameshatutokeaga sana.
Mzee Kamwe.
Wale wamejivunja tu.
Aliona hapa siwezi, mfupa mgumu.
Aliona mfupo umeshakuwa mgumu, ili kuepuka lawama, anajua lawama za hizi timu za Simba na Yanga, heri ajivunje akae pembeni.
Oh, big brand defender akajivunja.
Lazima akae pembeni. Akajivunja.
Mzee Kamwe.
Nakwambia
Na kitu kinachofuata mnakwenda kucheza mechi ya kama sikosei ni ya CRDB, then ndio mtaenda kwenye mechi ya ligi. Na Singida mnaenda kucheza naye. Singida ni kipimo sahihi kwa sasa hivi mkiendelea nacho?
kwa Singida ni timu kubwa. Wote tulikuwa kimataifa. Singida ni mshindi ni mtu wa nne kwenye ligi, kwenye Big Four yupo. Kwa hiyo tukisema kwamba Singida ni timu ndogo itakuwa hatuitendei haki. Lakini tunakwenda kuendelea kupata mazoezi mazuri kwenye kuyafanya timu iendelee kujiamini.
Neno moja kwa Ally Kamwe na mashabiki wengine wa Yanga mzee.
Yanga wapunguze maneno, waamini kwamba mpira ni ushindani. Kwa hiyo wakitengeneza mipango yao.